Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, mwanadada mrembo huyu mwanamitindo Hamisa Mobetto siku ya leo ameamua kumaliza utata mzima ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye pamoja na mwanaume wake Aziz Ki, lakini pia kuhusiana na familia yake nzima. Tunafahamu wazi sakata ambalo linaendelea kutrendi mitandaoni, inasemekana Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, e bana, ndoa yao imekuwa na mgogoro mzito sana na chanzo kikubwa ikiwa inasemekana ni msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu story ambayo niliweza kukuletea kuhusiana na Hamisa Mobetto aliponaswa na kamera za Maimartha Jesse alipokuwa kule Mwanza katika show ya Retro Tour, show ya msanii Diamond Platnumz. Inavyosemekana Hamisa alispend time na msanii Diamond Platnumz, lakini ukweli mzima siku ya leo Hamisa Mobetto ameamua kueleza wazi nini ambacho kilitokea, ilikuwaje kuwaje mpaka mwanaume wake akaamua kukasirika, wakagombana ugomvi mzito. Jambo lilikuwa sio mchezo. Ukiangalia Aziz Ki hatujawahi kumuona akiwa na hasira kiasi hicho, akiwa amemkasirikia mwanamke wake kiasi hicho. Sasa Hamisa Mobetto siku ya leo bana ameamua kufunguka yote. Kwanza kabisa akiwa anaeleza kitu gani ambacho kilitokea. Hamisa anakuambia kwanza kabisa tangu yeye ameolewa na Aziz Ki, anakuambia Diamond Platnumz alibadilika sana. Nyuma alikuwa anamkataa mtoto kwamba Dylan sio mtoto wake. Baadaye Hamisa akalipokea hilo jambo, akawa anaendelea na maisha yake, akawa amempotezea kabisa Diamond, akawa hataki tena kuzungumzia swala zima la kwake pamoja na mtoto. Sasa Hamisa Mobetto anakuambia Diamond baadaye alianza kumtafuta, alianza kumuulizia mtoto wake, alianza kujirudi na kumuomba msamaha Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa aliweza kumshirikisha mwanaume wake Aziz Ki. Sasa anakuambia baada ya kumshirikisha Aziz Ki, kutokana na ule wivu wa mapenzi, Azizi akamwambia achana naye, sitaki uwasiliane naye, sitaki kabisa Diamond Platnumz awe karibu na wewe, na tena namba zake ufute. Sasa Hamisa anakuambia mgogoro ulianzia hapo baada tu ya Azizi kumgomea yeye kuwasiliana na Diamond, kwa sababu anakuambia yeye siku zote alikuwa anatamani mtoto wake Dylan aweze kuwa at least karibu na baba yake hata kwa mara moja tu, kwa sababu mara nyingi sana Hamisa anakuambia Dylan amekuwa ni mtoto ambaye anamsumbua sana. Mbona namuona maidadi kwenye TV, namuona huko kwenye simu yangu, lakini sijawahi kuwasiliana naye, sijawahi kumuona, mambo kama hayo. Sasa Hamisa Mobetto alipoona Diamond amejirudi, akaona hii ni chance ya mtoto wangu pamoja na baba yake kuwasiliana, kuwa karibu, ili mradi tu na yeye mtoto apate ile haki ya baba. Sasa Hamisa Mobetto anakuambia aliamua nini? Aliamua kuwasiliana na Diamond Platnumz privately bila kumshirikisha mwanaume wake, ili mradi tu kama kuna uwezekano basi mtoto wake Dylan na yeye aweze kupata furaha kama watoto wengine wakiwa na baba zao. Sasa baada ya kuwasiliana na Diamond privately, baadaye anakuambia Aziz Ki alikuja kufahamu kwamba yeye bado anawasiliana na Diamond. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana na ilitokea fujo nyingi sana hapo nyumbani. Sasa Hamisa Mobetto akawa anashindwa kumuelewa Azizi kwa sababu Diamond Platnumz ataendelea kubaki kama mzazi mwenzake, na yule Diamond sawa, mwanzoni alikosea, alimkataa yule mtoto na kusema kwamba sio mtoto wake, lakini baadaye alianza kumkubali yule mtoto taratibu taratibu. Tunakumbuka hata namna ambavyo Diamond Platnumz kuna kipindi aliwahi kuandika ujumbe mitandaoni na kusema kwamba Dylan ni mtoto wake na atabaki kuwa kama mtoto wake kwa sababu tu tayari ameshakuwa mtoto wake na Hamisa amethibitisha hilo kwamba ni mtoto wake. Sasa Hamisa Mobetto akashindwa kumuelewa mume wake kwa sababu Aziz Ki alijua kabisa anamuoa single mama, anamuoa mama wa watoto wawili wa baba tofauti tofauti. Sasa jambo ambalo limetokea kuanza kuleta vurugu kisa tu Hamisa Mobetto kuwasiliana na mzazi mwenzake ilimshangaza Hamisa na kuona kwamba huyu mwanaume mbona amebadilika hivi, mbona amekuwa wa tofauti hivi. Lakini baadaye alijua tu ni wivu, mambo yakakaa sawa, wakaelewana na mwanaume wake, lakini bado Aziz Ki hataki kabisa Hamisa awasiliane na Diamond, anamwambia kabisa yani Diamond ampotezee huyo mtoto moja kwa moja, na ndio changamoto kubwa iliyopo mpaka dakika hii. Hamisa Mobetto anakuambia bado Aziz Ki ana kinyongo kikubwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.